Sasa kama itapigwa mtu sio mwizi akaja kumkuta mtu jamaa yake kapigwa, sidhani kama kwamba eneo hilo litakuwa na amani. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali izidishe jitihada zake za dhati kabisa kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji tukisimamia masuala mazima ya wizi, kwa sababu nchi yetu kama tunavyofahamu ana haki Mtanzania yoyote kuishi mahala popote ila asivunje sheria, ikiwemo mojawapo wizi, ubakaji au sio, na vitu vinginevyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali katika suala hili watufanyie jitihada zaidi bila kuachia labda serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu, na tunashukuru vile vile tukipeleka mambo yetu serikalini, serikali nayo inajitahidi. Mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi wilaya ya Mafia tunamshukuru, tunashirikiana naye kabisa katika jitihada za usimamizi wa ulinzi na usalama ndani ya kijiji chetu. Tunaomba tu wasituchoke. Halafu kuna swala zima la taarifa. Kuna taarifa, wananchi sisi tuko aina mbalimbali. Inawezekana ikapelekwa taarifa na mwananchi tu yeyote japo haina usahihi. Tunaomba uongozi watapopeleka taarifa kama hizo, wanapotoka wilayani waje kwanza kuonana na uongozi uliopo madarakani pale, ili wapate ufumbuzi wa jambo hili, kwa sababu kila mtu anakuwa na uchu wa mazungumzo. Kwa hiyo isituletee tukaonekana kama sisi hatuna usimamizi nzuri. Kwa hiyo naiomba serikali katika suala la taarifa hizi wanapopelekewa tu, kwa sababu kila mtu ana haki ya kupeleka neno lake. Kwa hiyo wanapopelekewa sisi hatuchukii, ila tunaomba kama mwenyekiti wa kijiji watufikishie sisi kwanza viongozi, sisi watakuja kutuhoji na tutajua walichotuuliza na majibu yake, naamini tutayapata. Kulikuwa na mama mmoja hivi alipata tukio, alikwenda akapigwa na kijana mmoja, unaona, akapata maumivu makali sana, lakini kwa bahati nzuri lile suala likafuatiliwa kwa kina, limeishia. Halafu vile vile likatokea tena tukio zito ambalo ni la kusikitisha sana. Matokeo yake inaonekana kwamba sisi wananchi wa Chunguruma ndio wenye matukio yale. Kumbe maskini ya Mungu sio wananchi wa Chunguruma ndio wazalishaji wale matukio, ila tukio lile lilifanywa na kijana mmoja akishirikiana na wenzake, mimi siwafahamu, isipokuwa yeye mwenyewe sasa hivi yuko katika mikono ya sheria, yuko katika kuhojiwa au katika upelelezi. Tayari kijana huyo kashakamatwa na jeshi la polisi na mpaka sasa hivi yuko ndani. Suala hili la matukio ya uvunjifu wa amani ili ni suala katika kijiji chetu cha Chunguruma mpaka sasa hivi lazima serikali itusaidie kwa dhati, kwa sababu watu kama nilivyoanza kusema, watu tupo wengi na kila mtu anayekuja na hulka yake na tabia yake, na huu mlango wa bahari ni mlango mkubwa. Kwa kutegemea eti uongozi wa kijiji kila jambo lifuatilie, wanakuwa kidogo changamoto.
Tueleze kwa ufupi tukio hapa. Umetuambia yupo mikono ya nani, ya polisi na akashirikiana na wenziwe, ila hujatuambia akafanya tukio gani.
Okay. Tukio lilofanya ule tukio lililotendeka, mimi siku ilipotokea tukio hilo nilikuwa sipo, nilikuwa wilayani, nilikuwa na changamoto zangu mimi mwenyewe binafsi, nikapigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti, huku kuna taarifa moja na si taarifa ambalo ni jambo lipo sahihi. Kuna mama mmoja mwanamke amekutikana katika banda, amekutikana yule mama amepoteza mwelekeo, yani wastani amepoteza fahamu na yuko mazingira mabaya. Inaonekana kwamba kafanyiwa vitendo vya ukiukaji wa ujinsia, yani tunaweza kusema uzalishaji wa kijinsia. Mama yule, kwa taarifa ambazo nilizokuja kuzipata, yule mama amepigwa halafu akaingiliwa kinyume na utaratibu, unaona? Na katika kuingiliwa kule, kwanza naamini wazi yule mama alipigwa kwanza na kupoteza mwelekeo, ikabidi yule mhalifu akapata nafasi ya kufanya lile ambalo naulitaka. Unaona, mwenyekiti wa kitongoji aliponipa zile taarifa, mimi bahati nzuri nikamkuta askari kata kule kule Kilindoni, nikampa zile taarifa. Askari kata nafikiri alikuja kijijini akakutana na mwenyekiti wa kitongoji. Kabla hajaja askari kata, mwenyekiti wa kitongoji baada alipofika eneo la tukio, alipokwenda kumkuta yule mama, akawaita watu. Baada ya kusubiria ufike uongozi wa serikali, yani tuseme jeshi la polisi, alisubiria kwa muda Ikaonekana pale yule mama hali aliyokuwa nayo anadhalilika, yani alikuwa anadhalilika. Ikabidi subira pale imeshindikana kulingana na hali halisi. Ikabidi alichokifanya yule mama pale akamstiri na kumchukua, akashirikiana na wananchi wakampeleka hospitali, akapata huduma ya kwanza pale pale hospitali. Vile vile hawakukaa kimya, wakaipigia simu ambulance hospitali ya wilaya, ikaja ikamchukua yule mama akapelekwa hospitali Kilindoni na kuanza matibabu. Lakini kwa bahati mbaya yule mama kwa siku ya pili yake akapoteza maisha. Hizo ni taarifa ambazo zilizotokea ni mzito ndani ya kijiji hiki kwa miezi miwili hii au mitatu tuliokuwa nayo.
Nini unawaambia vijana ama hawa wageni ambao wanaingia katika kijiji chenu?
Okay. Maoni yangu kwa vijana wa hapa, tuseme wakazi wa hapa pamoja na wageni ambao tunaoshirikiana nao katika mzunguko wa maisha, na waomba sana tuishi katika hali ya salama na amani, tuheshimu mazingira ya mtu, tuheshimu vitu vya watu na tuangalie matukio tunayoyafanya si matukio ambayo yanayopendeza, hayampendezi Mungu, hayawapendezi watu. Ninawaomba vijana wa hapa au wakazi wa hapa, pia ninawaomba wenye wageni wetu ambao waliokuja kutafuta maisha, tushirikiane kwa pamoja, tuwe na maisha ya pamoja, tuwe na upendo wa dhati, kwa sababu sote tunastahiki sisi kutafuta riziki kwa pamoja bila kubaguana. Sote sisi wanadamu wa moja, tushirikiane vizuri kabisa katika kulinda amani ya eneo letu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutengea eneo letu la kutafuta riziki.
Serikali tuangalie kwa jicho la huruma kuweza kutujengea kituo cha polisi kidogo, kwani matukio mengi mabaya yanatokea katika eneo hili na wabaya wengi wametokea sehemu mbalimbali, wamekuja kukimbilia sehemu hii, kwani ili eneo sasa hivi halina ulinzi ambayo mzuri zaidi wa kuweza kuwadhibiti eneo hili. Sisi kama serikali ya kijiji hatunashindwa kuweza kudhibiti ulinzi wote huu. Kwa hiyo tunaliomba jeshi la polisi kuweza kupiga doria mara kwa mara katika eneo hili na kuhakikisha kwamba wabaya wote wanaweza kudhibitiwa. Ikiwezekana hata hivi karibuni kuna mama wengi wa mantilie wameweza kuibiwa fedha nyingi katika vibanda vyao kwa sababu ulinzi kuwa hakuna. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, matukio mengi yajitokeza, likiwemo kama mama mmoja hivi karibuni aliweza kufanyiwa matukio mabaya na kuweza kupoteza maisha, na hivi sasa tunaiomba jeshi la polisi kwa kilio chetu na serikali ya wilaya ya Mafia kuweza kujenga kituo kidogo katika eneo hili la Tumbuju.
Mazingira yetu bado hajatulia kiukweli, mazingira hajatulia, maana raia wako wengi kwa sasa hivi, mambo mengi machafu machafu kibao. Kwa hiyo mji wetu kwa sasa hivi uko sehemu mbaya kiukweli, na serikali yetu ya huku ijaribu tu kuturekebishia mazingira yetu kama sisi wananchi wa huku, yanatosha.